Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na kutukuta tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na madada Ruby pamoja na Wolper Stylish. Wolper bana na Ruby, naona mambo yazidi kuwa ya moto kweli kweli, mambo yazidi kuwa mazuri day after day, kila kukicha, kila kukicha urafiki unazidi kudumu kweli kweli, na sasa umefikia hatua nzuri zaidi, mambo yanazidi kuwa ya moto. Yote hii ni kwa sababu tu mwanadada Wolper alikuwa hapatani na Aunty Ezekiel, na Aunty Ezekiel pia na Ruby hawapatani. Kwa hiyo Wolper kabidi asogee kwa Ruby na Ruby akamsupport kwa 100%, na kipindi cha nyuma iliweza kutokea bifu la Wolper, Aunty Ezekiel pamoja na Ruby. Kwa hiyo sasa ushikaji umekuwa, kwa sasa Ruby akaona huyu anafaa hata kumfanya kuwa mtu mkubwa kwenye kazi zangu za mziki. Mambo yanazidi kutaradadi kila kukicha, mambo yanazidi kuwa mazuri day after day. Sasa kuna video hapa mwanadada Wolper ameweza kuposti na baadaye mwanadada Ruby akawa amechukua hiyo video akaipost kwenye page yake ya Instagram. Ni video ya Wolper akiwa anasikiliza nyimbo ya kwake Ruby ambayo inaitwa Fall in Love, ambayo imetoka hivi karibuni, ilitoka msimu wa wapendanao, na akasema kwamba new manager in town, maanake kuanzia sasa naomba itambulike kwamba mwanadada Wolper Stylish ameteuliwa kuwa manager wa kwake mwanadada Ruby, Ruby Wakusa. Ruby Wakusa kwa sasa ndo atakuwa chini ya manager ambaye ni Wolper Stylish. Yeye amekuja kupost hiyo video na kusema kwamba new manager in town, nakupenda mama wa wanangu. We Wolper Stylish, Fall in Love ipo kwenye linki yetu hapo juu kwenye bio. Anasema ongeeni basi na manager wangu tushushe na video ya Fall in Love jamani. Naombeni muongee na manager wangu tuweze kushusha video chapu na mara moja, chapu na iwezekanavyo. Ongeeni na manager ambaye ndo Wolper, kwa sasa ndo manager wake, amemteua kuwa manager wa kazi zake za mziki. Je, dada yetu ataweza kweli? Mara dukani, mara watoto, mara nini, ataweza kweli kumanage vizuri? Kwa nini usitafute manager mwingine ambaye yuko free, ana muda mwingi wa kufanya kazi? Kwa sababu Wolper ana majukumu mengi sana. Labda atakuwa ni manager wa ndani tu, kwamba yeye mitikasi za ndani anahusika, lakini kama ni manager kabisa anakutafutia mpaka na kazi za nje, collab za nje, inatakiwa mtu ambaye kidogo anakuwa na muda mwingi ili aweze kupambania hivyo. Leo anaamka huko anaenda hivi, anapanga safari, anaenda kutafutia makolabo. Lakini kama ndo dada yetu hivi, kiukweli inaweza kuchukua time. Wasema wewe ingependeza sana manager kujiswetisha na aka ka wimbo ni katamu kweli kweli. Wasema ulipo nipo Ruby wangu, hebu kubali niwe chawa wako. Wasema safi sana Ruby, nakupenda sana. Ruby anajua bwana hadi anakera. Wasema kumekucha kumekucha na makucha yake. Akiwa hana makeup bonge la mrembo sana mwanamke. Wolper ni mzuri sana. Wasema nawapendaga sana tu mimi, yani wote wawili nawapenda hadi sio poa. Wasema huduma zipo kwa siri. Wasema pambana kimziki, sweli na kukubali huko Marioo atarudi kwa goti, akikutaka razi achana naye, tupa kule, pambana kwenye mziki wako. Wasema Marioo kafanyeje tena jamani? Wasema sio Marioo bana, msanii kwani hujui maana nyingine ya neno Marioo kwa mtoto wa kiume? Okay. Wanasema kwamba Ruby kiboko ya kusa, maana sasa hivi anaimba sebleni huku huku, mama anaenda fashion show. Tamba Ruby na mziki wako, wewe ndo teacher. Yem Ruby nakupenda sana kipenzi changu. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hapa kuna kaunafiki tuwe wa kweli, maana haiwezekani rafiki yako mkosane kidogo tu alafu amie kwa adui yake. Yaani hapa ni unafiki mkubwa sana. Wanasema kwamba ila Ruby anaimba jamani, yule dada yule Whitney Houston wa Bongo namkubali sana yule dada, anaimba hadi sio poa. Wanasema kwamba ila wewe ni cheke mie, dunia yenyewe iko wapi jamani yenye raha. Wanasema haya, mfanye kazi kwa mipaka, msije mkavurugana, mwisho wa siku mkawa maadui tena. Wanasema kwamba Ruby, we love you, hakika unaimba sana, uchoshi, yani hadi raha. Wolper mnyamwezi sana, namkubali mno. Wanasema nampenda Ruby mpaka naumwa. Wolper ndo kabisa nazimia. Fall in love kwenye ubora wake. Wasema hongera umepata rafiki mpya. Wasema kwamba kumekucha, tuacheni kwanza Yanga tufurahie ushindi. Okay, mambo ya mpira sasa. Usiniambie wewe mara hii tayari ameshakuwa meneja wako, mtawezana kweli? Haya, angalia msimu kakosana, ikaja kuwa bifu nzito.
Ikaja kuwa ni vita ya wewe pamoja na mwanadada WOLPER. Sasa mmekutana wote hamna nyota ya kupendwa, we mmetelekezwa na wanaume mpaka leo hamja move on. Manager akajioa mwenyewe maskini, kusa kaiba nyota yako maskini wa Mungu. Sasa hivi haung'ai tena kama zamani, upo upo tu. Wasema hapo sawa jamani, Ruby shusha leo, nimependa manager kuwa WOLPER. Pata pesa sasa, pigeni kazi mfike mbali. Wasema mtoto wewe du, amazing sana, you are so amazing majeshi. Wasema sema kuna wadada Mungu kawaumba kwa kweli. Wasema mimi naomba kuwa dereva wako Ruby kama utojari. Wasema kwamba msiposhindanwa kwa jinsi mlivyo wajeuri wote, sidhani kama mtafika mbali. Wewe Ruby pamoja na AUNT Ezekiel, Ruby pamoja na WOLPER hamuwezani kufanya kazi kwa pamoja, mtashindanwa tu. Mimi nawaambieni niko hapa. Yaani kuna muda, hamna muda ambao mnaweza mkakaa kwa muda mrefu nyie bila kukosana. Kwa hiyo anaona kabisa watu hawafiki popote. Anaona kabisa muda si mrefu wanapigana chini, yani muda si mrefu wanapigana, kwa sababu kama atakuwa ni manager, kama manager atakuwa ni WOLPER, alafu na wanasema kwamba mwanadada Ruby anajikuta sana, alafu ni jeuri. Wanaona kabisa hakuna maelewano, muda si mrefu watakosana, ni bora tu wabaki kwa marafiki. Wanasema kwamba nakupenda sana Ruby, unajua kuimba sana. Yaani wewe kama ni kipaji umebarikiwa sana, muziki unaujua. Yaani wewe uliletwa kwa ajili ya kuimba na kusherehesha watu na kuburudisha watu. Lakini nashangaa watu wanakuchukulia poa sana. Wewe ni talented. Ila sasa acha majivuno, punguza majivuno. Kama wanavyosemaga watu wengi kwamba dada yetu bana kidogo ana kuvimba fulani hivi, anajikuta fulani hivi. Kwa hiyo wanamwambia kwamba punguza majivuno ili uweze kufika mbali, kwa sababu kama ni kipaji unacho na umejaliwa kweli kweli, muziki unaujua, unajua kuimba mpaka basi. Dada yetu tunakupenda sana, endelea kutupa burudani day after day. Wanasema kwamba lakini ni kweli, akiwa meneja wako mtafika mbali sana kimziki, mtafika mbali sana. Pambana, msije mkakosana, lakini sisi tunapenda mlete burudani juu ya burudani na si kukosana. Mlete burudani juu ya burudani na sio mabifu mkaanza kukosana na baadaye mkawa tena hamuelewani wote wakati mlikuwa marafiki. Kama muwezi kuwa meneja wako basi bora mbaki kuwa marafiki tu na si umeneja huo, msije mkakosana bure. Wanashauriwa hivyo jamani, msije mkakosana bure kwa sababu meneja bana nanyewe na changamoto yake. Mnaweza mkasema kwamba oh, sisi hatuwezi kukosana, lakini mwisho wa siku mambo ya malipo yakasababisha mkatengana mkakosana tena. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tutakutana, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo Jack Blaze.